Wazee wa kijiji cha Mzambarauni kata ya Madanga wilayani Pangani mkoani Tanga wamemwomba mkuu wa wilaya hiyo kuangalia njia bora ya kuzuia vijana wenye umri wa miaka 18 kuacha kuwaibia mahindi yao mashambani wakati yameanza kukomaa na badala yake wapewe mikopo wajiajiri na sio kuwadhoofisha katika kilimo. Wazee hao wamesema kuwa muda mwingi wamekuwa wakishinda mashambani kuandaa mashamba pamoja na kupanda mahindi, lakini yanapokomaa genge la vijana wamekuwa wakiingia mashambani na kuiba mazao yao, jambo ambalo linawaumiza wakina mama hao. Akijibu kero hiyo, mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla amesema kuwa moja ya jukumu kubwa ya kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji ni kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao, hivyo ni wajibu wa kamati hiyo kuwaibua wezi hao na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Lakini watoto wajukuu zetu wana miaka 18 hawataki kulima. Sisi wazee tunalima, mahindi yetu wanatuibia sana. Mimi wa kwanza hapa sina mahindi. Tena nafanya mchezo huo wala siwezi kuficha, mjukuu wangu mwenyewe, lakini anaunga kikundi. Mjukuu wangu mwenyewe. Hata diwani pia anamjua. Hata mwenyekiti pia anamjua. Watoto wa 18 hawataki kulima. Mkuu wa wilaya, kwa kweli hilo tunaliomba sisi, kama mimi mzee kama hivi ngozi na mneni nilime mahindi alafu aje aniibie mtu wa miaka 18 hataki kwenda state kwenda kujiunga, kufyaka miraba, kufanyaje kweli? Mkuu wa wilaya, kwa kweli tuone imani, utusaidie sisi, angao wengine waangalie mishipa kama hii, aje nibie mahindi.
Mjukuu wako mwenyewe anakuibia.
Hilo mjukuu wangu mwenyewe tena anaunga kikosi kabisa, twende tukaibe mahindi kwa bibi. Na ile kwa kweli mkuu, naomba tusaidie.
Langu wizi. Wizi wa mashamba umezidi. Tunalima sisi wanawake kwa shida. Ukirudi nyumbani hujui hata uanzie wapi, ukoroge uji na watoto. Ushalima muhogo, umeshalima mahindi, vitu vyako vimeshakuwa, vipo tayari. Uko nyumbani ukifika nusu heka nzima ya shamba imeng'olewa. Mahindi yamekatwa. Akikamatwa mwizi, akipelekwa kunakohusika, miezi mitatu karudi. Akirudi kama katiwa upupu, yani kaambiwa ile kazi kaifanye zaidi ya hapo. Watoto wanasoma, unategemea nikiuza mhogo wangu au mahindi nisaidie mtoto wangu shule au chuoni. Kwa hiyo hichi kilio mkuu wa wilaya tusaidie, tunapata shida. Tukiwa kama wanawake nguvu hatuna, tumechoka, mili yote ya umma, dawa twazimaliza hospitali.
Ili kuokoa muda, kuna mambo mawili sijayajibia. La kwanza, wizi wa mazao ya shambani. Mwenyekiti, una kamati ya usalama ya kijiji. Naombeni kamati ile ifanye kazi yake. Msisubiri mpaka kamati ya usalama wa wilaya ndio inakuja hapa, haya malalamiko yanajitokeza. Moja ya jukumu la kamati ya usalama ya kijiji ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Maana yake kama kuna wezi wanapita huko kwenye mashamba, nyie ndio maana ni kamati ya usalama. Hebu tuwajue tu, wawe mfano. Wakamate hata wawili tu wanaoiba. Alafu tukishashughulika nao wengine wote wataacha hiyo tabia. Kama nyinyi hamtawaainisha hao watu, ili tatizo hapa halitoisha. Kwa hiyo mimi naomba serikali ya kijiji, kama kuna hao watu wanaoenda kwenye mashamba ya watu wanachukua mazao yao, mimi najua lazima wanajulikana, hamna siri. Tuwaainishe na mimi nipate hiyo orodha, tushughulike nao, tukomeshe hii tabia. Haiwezekani mtu analima mpaka muda wa kuvuna, wewe unaenda unavuna tu shwa, unachukua mazao. Haiwezekani. Kwa hiyo hili nalo naomba serikali ya kijiji, mtendaji, hebu lisimamieni. Sawa eh? Wakiwashinda hao watu nileteeni hao wanaoiba kwenye mashamba ya watu.